Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anakubali juu ya Palestina huru, lakini hofu yake bado ipo katika makundi ya wapiganaji, akisema kwamba makundi ya wapiganaji yatatumia taifa huru la Palestina kudhoofisha usalama. Waziri Mkuu huyo wa Israel Benjamin Netanyahu aliyasema hayo wakati wa mkutano na Rais wa Marekani Donald Trump. Mwandishi wa habari alimuuliza Donald Trump wakati wa chakula cha jioni na Netanyahu siku ya Jumatatu jioni ikiwa taifa huru la Palestina linawezekana. Trump alijibu hajui. Alijibu akielekeza swali kwa kiongozi wa Israel. Nadhani Wapalestina wanapaswa kuwa na mamlaka yote ya kujitawala, lakini hakuna mamlaka yoyote ya kututishia. Hiyo ina maana kuwa mamlaka huru kama vile usalama wa jumla daima itabaki mikononi mwetu, Netanyahu alisema. Baadaye alidai kuwa Hamas ilitumia udhibiti wake wa Gaza kutekeleza shambulizi la Oktoba 7 mwaka 2023 dhidi ya Israel. Kwa hiyo watu hawawezi kusema hebu tuwape taifa jingine, litakuwa jukwaa la kuharibu Israel, Netanyahu alisema. Tutatayarisha amani na majirani zetu wa Palestina, wale ambao hawataki kutuangamiza, na tutatayarisha amani ambayo usalama wetu, nguvu kuu ya usalama daima inabaki mikononi mwetu, waziri mkuu aliongeza. Israel imepuzilia mbali matakwa yasiyokubalika ya Hamas ya kusitisha mapigano, lakini ni kutokana na kile ambacho waziri mkuu Netanyahu anadai Israel haiwezi kuacha Hamas waendelee kuwepo katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Israel ipo tayari kutambua uhuru wa Wapalestina, lakini ni sharti makundi ya wapiganaji yaondolewe yote kwa ajili ya usalama wa Israel. Ndicho kitakachofanya watu wa Israel wakubaliane na taifa la Kipalestina. Sasa watu wanasema si hali kamili, si nchi, si hilo, hatujali, tuliapa kamwe tena, haifai tena, sasa haitatokea tena, alisema. Wakati Umoja wa Mataifa na Marekani zimeunga mkono suluhu ya mataifa mawili kwa miongo kadhaa, baadhi ya wanasiasa wa Israel na wale wa Republican mjini Washington wanazidi kuelezea kuwa jambo lisilowezekana. Mwezi uliopita, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ilizionya nchi nyingine dhidi ya kutambua utaifa wa Palestina, na kulingana na shirika la habari la Reuters, hata hivyo inatambuliwa kama taifa huru na zaidi ya mataifa 140, ikimaanisha takribani asilimia 75 ya wanachama Umoja wa Mataifa kufikia Novemba mwaka 2024, kulingana na shirika la habari la Al Jazeera. Israeli ilianza tena operesheni dhidi ya Hamas huko Gaza baada ya usitishaji vita wa miezi miwili kusambaratika mwezi Machi, wakati pande zote mbili ziliposhindwa kufikia makubaliano zaidi, ambapo Waziri Mkuu Netanyahu amesema kampeni hiyo itaendelea hadi mateka wote waliosalia waachiliwe huru na makundi ya wapiganaji kusambaratishwa. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amechukizwa kwa kuongezeka kwa mzozo huo wa kibinadamu huko Gaza unaofanywa kuwa mbaya zaidi na ukosefu wa chakula na misaada mingine. Msemaji wake alisema wiki iliyopita takribani wa Palestina 57,523 wameuawa huko tangu Oktoba mwaka 2023. Kulingana na mamlaka za mitaa katika eneo hilo, zimeeleza juu ya vifo vya watu katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein.